Naam, na sasa tukiangazia vita dhidi ya pombe haramu ni kwamba zaidi ya washukiwa 500 wametiwa nguvuni mjini Murang'a wakati wa msako mkali wa kukomesha pombe haramu katika operesheni iliyoanzishwa na mashirika mbalimbali. Operesheni hiyo pia imeshuhudia maelfu ya lita za pombe haramu na ethanol zikitwaliwa. Rose Wangui ana maelezo zaidi.
Kwa muda wa wiki mbili zilizopita, maafisa wa usalama katika kaunti ya Murang'a wameendesha operesheni ya pombe haramu. Operesheni hiyo ilifanywa kwa ushirikiano na mashirika mengine ya serikali kama vile KRA.
We have been able to impound a lot of things. Illicit brews, second generation brews. We have been able to nab 583 suspects.
We are going to make sure that we tirelessly deal with anyone who might be planning either to bring those illicit brews in this county.
Wakati huo mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa baa na hoteli Simon Njoroge ameitaka serikali kufanya mazungumzo nao ili kujadili ongezeko la unywaji pombe haramu katika maeneo ya kati.
The Liquor Act, they sidelined the stakeholders in those acts. If it's the boards in county government, let us have members in those boards, because we have a lot of information that we can provide to the county or to the national government.
Haya yanajiri baada ya mamlaka ya kudhibiti ubora wa bidhaa KEBS kusitisha utengenezaji wa bidhaa tatu za vileo chini ya Patiala Distillers, hatua ambayo kampuni hiyo inasema haina nia mbaya kwani bidhaa zao zote zinatengenezwa kulingana na viwango vya KEBS. Rose Wangui, NTV.